Kwa makini ikhwan, ili tunapozungumza masala ya wudhu kwamba ni ibada, uelewe kwamba ni ibada, na pale unapoosha kila kiungo ufahamu unafanya nini kwa ajili ya haya maneno. Sikiza kwa makini. Yaqulu Nabii sallallahu alayhi wasallam, idha tawadda al-abdu al-muslimu au al-mu'min, mja muislamu au mu'min anapotawadha, fa idha ghasala wajhahu, anapoosha uso wake, kharaja min wajhihi kullu khati'atin nadhara biha nadhara bi'ainayhi, kila kosa ambalo ameliangalia kwa macho yake, yale makosa yanatoka yanaanguka. Ma'a alma au ma'a akhiri qatri alma. Mtume alayhi salatu wasalam asema yale makosa madhambi yanaanguka pale unapotawadha, yanashuka na maji au yanashuka na tone la mwisho la maji unapoosha uso wako. Allahu akbar, ma a'zama hadha alfadl. Angalia thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala na neema zake na ukarimu wake kule kwenye kutawadha. Kwa hivyo unapotawadha, pale unapoosha uso, makosa yote uliyoyafanya kwa macho ya kuangalia, makosa ya kuangalia yote unapotawadha unayasafisha. Sallallahu alayhi wa ala alihi. Makosa mangapi tunafanya ikhwan ya kuangalia? Wa kunta mata arsalta tarfaka ra'idan liqalbika yawman at'abatka almanadhiru ra'aita alladhi la kullahu anta qadirun ala alayhi wala an ba'dihi anta sabir.
Ndio nini sasa? Sawa.
Mambo mengi tunaangalia ikhwan, kathir min al-ashya. Sasa pale unapotawadha pale neema za Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake zinaanza pale kabla hujaingia kwenye swala. Ndio maana tukasema ikhwan, tunahimiza yambaghi lilmuslimi an yastash'ira hadha almaana, muislamu anafaa ailete maana hii pale anapotawadha. Ukitawadha ule uso ukiosha, fahamu kwamba yale makosa ya macho, makosa ya uso yanaanguka. Twende katika mikono. Fa idha ghasala yadayhi, anapoosha mikono yake miwili, kharaja min yadayhi kullu khati'atin batashatha yada, yanaanguka kutoka kwenye mikono yake kila kosa ambalo limefanywa na mikono yake miwili.